Tuokoe wakati sana, muda wetu tuko nyuma ya wakati, twende kazi. Wakati huo please, mtakuwa mnasogea kwenye vyombo. Wakimaliza Ebeneza, basi tutaenda kusifu kidogo, alafu tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ajili ya kusikia neno la Bwana. Karibu Ebeneza. Watoto wa mchungaji Malogo, wana wa nyina Mtemi wa Bahano Hazejele. Leo ni Kigogo, twende mbele. Yani leo umenikuna, natamani nisishuke. Makunyenye au ugalo mwaha Mulungu. Akunye modu. Aya, ngoja DJ bado anaweka vizuri. DJ bado anaweka vizuri. DJ kasema mpige vigelegele huko. Twende kazi sasa. Acho. Wahizani wazalelo.
Imani kwa wale wanaoenda, msiende, vumilieni mpate neno la Mungu. Inawezekana limekuja kwa ajili yako. Twende praise and worship team. Tusimame wote tunapoenda kumwabudu Mungu kwa ajili ya kupata neno la Mungu. Na watu wa social matter niwaombe leo, tunaweza tukaahirisha zoezi kwa sababu ya muda wetu. Tutafanya kesho ambapo tutakuwa wengi. Asubuhi tutafanya baada ya ibada na jioni tutafanya. Twende please.
Amen. Kwa sababu hatuna Mungu mwingine aliye kama Yesu, tunaenda kumwambia ni nani kama wewe Bwana.
Kabisa.
Mwenye uweza kama wewe ni nani? Wa kuabudiwa kama wewe ni nani Bwana?
Pale ulipo endelea kumwita Mungu.
Ni nani kama wewe Bwana? Ninasema hakuna, hakuna. Ninasema hakuna, hakuna. Kweli Bwana hakuna, hakuna. Tunasema hakuna, hakuna. Hatujamwona hayupo, hakuna. Bwana hakuna.
Andaa moyo wako kwa ajili ya kumsikia Bwana. Andaa moyo wako popote ulipo kwa ajili ya kumsikia Bwana. Leo ni siku yetu ya nne ya mkutano, na neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, inayowafundisha kukataa ubaya na tamaa mbaya ya ulimwengu. Usizubae zubae tu, upo kwenye uwepo wa Bwana. Mahali penye uwepo wa Bwana kuna msaada, kwenye uwepo wa Bwana kuna nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo jitengenezee mazingira ya kumwona Bwana. Kama hukumwona Bwana kwa siku ya kwanza, tengeneza shauku ndani yako siku ya leo uweze kumwona Bwana wa majeshi, ili umpokee huyu Yesu. Hakuna aliye kama wewe duniani kote. Hakuna mtawala kama wewe Bwana. Hayupo kama wewe Mungu wetu, hayupo kabisa, hayupo. Tengeneza tu shauku, tengeneza hiyo shauku. Sikiliza nikwambie, watu wa vyombo, naomba tutulie kidogo, kuwe na utulivu kabisa kabisa. Leo ni siku ya nne ya mkutano. Pengine hukumuona Bwana siku ya kwanza, pengine hukumuona tena siku ya pili, pengine na siku ya tatu hukumuona Bwana, na siku zetu zimeisha, muda wetu wa kuwepo Zejele umeisha. Siku ya leo tengeneza shauku ya kumtaka huyu Yesu, kwa sababu kama unapata amani unapowasikia wahubiri, wahubiri wataondoka, nani atakayekupa amani? Lakini yuko Mungu ambaye anatoa amani, na amani yake si kama ya ulimwengu. Amani yake ni amani inayodumu. Petro alipokuwa anakaribia kuzama, akapaza sauti, Yesu uniokoe. Yesu alikuwa na uwezo wa kumwokoa Petro kabla hata ya Petro hajasema. Lakini kwa nini Yesu hakumwokoa Petro wakati huo? Alitaka aone kwamba je, Petro anatambua nafasi yangu mimi Mungu kwenye maisha yake. Mtu wa Zejele, sikia. Leo ni siku ya nne.
Usipopaza sauti yako mbele za Bwana na kumwambia Mungu akusaidie na kumwambia Mungu akuokoe kutoka kwenye shida au magonjwa, utabakia kama ulivyo. Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa, nayo inawafundisha kukataa ubaya na tamaa mbaya ya ulimwengu. Tengeneza shauku tu ndani ya moyo wako. Ni siku ya kesho tu imebaki. Leo ikipita na kesho ikipita, kama hutampokea Yesu sijui itakuwaje. Pengine Mungu amekuacha ili usikie hii Injili, kwani tumezika wangapi? Unaweza ukawa ni shahidi wewe mwenyewe, tangu siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, mmezika wangapi? Kwa nini wewe bado ni mzima? Kwa nini wewe bado umebaki? Mungu hafurahii na kufa kwake mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hataki hata mmoja apotee, ila anatamani wote tufikirie toba. Sasa ninatamani kabla mtumishi hajakuja kuachilia kitu ambacho Mungu anakikusudia siku ya leo, wote kwa pamoja kama tulivyo tukamwambie Mungu afungue neema yake, neema yake isitupite. Ipo ahadi ya kuingia kwenye ufalme, lakini hakuna namna kama hujajiandaa. Jiulize kama taa yako ina mafuta. Bwana harusi akichelewa, je, mafuta yako yatatosha kumsubiria mpaka wakati ambao atakuja? Fumba macho mahali ulipo. Nyosha mkono wako juu popote ulipo. Nyosha mkono wako kwa kumheshimu Bwana. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. Nyosha mkono wako popote ulipo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema yako siku ya leo ifunguliwe kwangu, ifunguliwe kwangu, nipate kukujua, nipate kukufahamu, nipate kukuelewa, ili niweze kukukiri, ili niweze kukupokea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Yesu ninaomba, Yesu ninaomba, usinipite, usinipite. Ni siku ya nne, pengine nilichelewa, pengine nilichelewa kuitambua neema yako, lakini leo hii Bwana ninaomba unijalie kuijua hiyo neema yako. Sasa tunaenda kuomba. Kila mtu mwambie Mungu aje ya moyo wako. Jitengenezee shauku ya kusikia neno. Ni kweli mazingira mengine tunapotea kwa sababu hatuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu unaotenda kazi. Kama Petro alipaza sauti, ninatamani viwanja vyote mahali hapa tukapaza sauti mbele za Bwana. Twende mbele za Mungu kuomba. Mungu aliye hai, tunasogea mbele za uso wako, tunakuja jinsi tulivyo, e Bwana, tunatamani kujiandaa. Usinyamaze, paza sauti yako mbele za Bwana, omba, usimtazame jirani, usimtazame jirani. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu tu, na hao wenye nguvu ndio ambao wanaubeba huo ufalme. Kwa hiyo ninatamani kuona ukifungua kinywa chako ukimwambia Bwana aje moyo wako. Petro alipaza sauti, na wewe paza sauti yako kwa Bwana. Mwambie Bwana si kitu kwako ya kwamba ninaangamia kwenye ulevi. Mwambie Bwana si kitu kwako. Mungu anatamani useme, Mungu anatamani ufungue kinywa katika jina la Yesu. Mungu, fungua neema yako kwenye viwanja hivi, fungua neema yako kwenye ardhi ya Zejele, ili watu wa mahali hapa wapate kukujua, wapate kukuelewa, wapate kukufahamu ya kwamba wewe ni Mungu wao, ya kwamba wewe ni Mungu wao. Moto wa damu ya Yesu ukapita kwenye ardhi, hizo roho za mapoza zilizomiminwa kwenye ardhi zikakamata na akili, zikakamata na fahamu, watu wasilielewe neno, wala watu wasiwe tayari kukupokea. Kwa jina la Yesu, funua neema yako Bwana, funua neema yako Bwana, funua neema kwa vijana, neema ya wokovu, neema ya ukombozi, neema ya msamaha wa dhambi. Funua neema yako Mungu wangu, funua neema yako Mungu wangu. Wababa wa Zejele wakujue, wadada wa Zejele wakujue, wamama wa Zejele wakujue, watoto wa Zejele wakujue, na wazee wote wapate kukujua. Funua hiyo neema yako, fungua hiyo neema yako Bwana, funua leo neema yako, funua neema yako Bwana. Tunatamani Kuwa miongoni mwa hao watakao kulaki mawinguni. Usiwe mshamba wa kuomba, paza sauti yako mbele za Bwana. Acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa. Wewe omba tu, mtake Bwana na nguvu zake. Masaa kama haya tunaposogea kwenda kulisikia neno, fungua kinywa chako, usiwe mshamba, usiwe mshamba, usiwe mshamba. Omba, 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 omba. Tengeneza shauku ndani yako ya kuomba, tengeneza kiu. Wewe tafakari tu, umezika wangapi tangu mwezi wa kwanza? Wewe ni mzima, unafikiri wewe ni mwema kuliko wengine, lakini Bwana anasubiri utubu, maana hatamani tufe katika dhambi tulizo nazo, lakini anatamani tufe katika usalama wa mikono yake. Ndio maana natamani uombe, ndio maana natamani uombe, ili leo siku ya nne usipitwe na nguvu ya Bwana, usipitwe na mkono wa Bwana. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Jehova, tuhudumie jioni ya leo. Ninamwachilia mtumishi wako kwenye madhabahu, wingu la utukufu wako likazuke juu yake, Roho Mtakatifu akakae juu yake, roho ya uweza ikamkalie juu yake, akainene ile kweli ya Kristo, akaiseme ile siri ya Kristo, ili watoto wako tulioko kwenye viwanja hivi Bwana tupate kukujua, tupate kukuelewa, tupate kukufahamu, tupate kukujua, tupate ule msukumo wa ndani na ile dhamiri ya ndani ikabadilishwe, ili tusogee kwenye madhabahu na kulitia jina lako ili tuweze kupata msaada. Amen. Unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi mahali ulipo.
Umejipendekeza, maana shetani wewe hajakuumba. Kwa hiyo Mungu wewe ana chochote cha kukufanya. Kwa nini? Yeye ndio aliyekuumba. Nisikilize mtu wa zejele mahali hapa, kuna watu tunachanganya. Umenunua meza, ukiona meza haifai unaiondoa. Sikiliza, umelizaa litoto alieleweki, lichape makofi. Nini ni mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata we mama kwenye ndoa au kaliki, mume wako anakuambia au kaliki, nakwambia kuna vitu ambavyo unapanda, hivyo vitu vitakurejea baadaye. Panda kwa uovu, utavuna uovu. Sikudanganyi, utavuna tu uovu. Maana kuna majitu matawi ya matawi yanakula hata watoto wao ni matawi, mtavuna hivyo hivyo. Sikubembelezi, ninakwambia ukweli. Sikiliza nikwambie, walikuwepo wachawi wengi, walikuwepo wazinzi wengi, walikuwepo wasengenaji wengi, wote wamepita. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatubembelezani hapa. Utakachopanda ndicho utakachovuna, hakuna kubembelezana hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri, mtu wa zejele, nisikilize vizuri. Kuna watu wanajifanya sasa hivi ni masista du, ndio, lakini huwa na uhakika kitu ambacho unajivunia wewe, mwingine amelala hospitalini, hicho hicho kinamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Mapafu au makalio ambayo unajivunia wewe, mwingine amelala kwa ajili ya makalio. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema mimi macho yangu mazuri. Ninakwambia kuna watu ambao hawapumui kwa sababu ya makalio au kwa sababu ya macho. Wewe una nini mpendwa? Nini ambacho unacho cha ziada? Nini ambacho unacho cha ziada? Ninakuhurumia. Biblia inasema hizi ni nyakati za mwisho, kuweni tayari. Tengeneza, njoo nawe kwa Yesu akutengeneze, utembee kwa maringo, akutengeneze, utembee kwa maringo. Yesu anafanya wewe. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa zejele, mtu wa zejele, nikwambie kweli, hizi habari, hizi habari, Biblia inasema hivi, apandapo, yani ukipanda mahindi hautavuna maharage, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda mahindi Hautavuna maharage, uwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na vile vichawi ambavyo vinajitoleka hata kwenye kanisa. Ninaongea na wewe mahali hapa. Ipo siku atadhihirisha peupe. Maana Mungu haziakiwi. Mungu ni yule jana, leo, mpaka milele. Haziakiwi na mmoja. Kwa sababu ndio nikwambie kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu hana ujanja wote, si ndio? Una mwili ila sio wa kwako. Mwingine anasema unasema nini wewe? Ndio nikwambie. Mbona kichwa kikiwa kinakuuma unatamani king'oke aking'oke? Umenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wapo hospitalini wanatamani hata kidogo kale kamkono wakakate kapumzika, alafu akarudi, hawawezi. Kwa nini? Kitu sio cha kwako. Kwa hiyo Bwana anakifanya kama yeye apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakodoa macho, anakodoa kama anaelewa, kumbe haelewi chochote hapa. Sikiliza nikwambie, yaani uwe kijana, uwe mzee, uwe mtoto, kuna mitoto ya sasa hivi ya ovyo, ya ovyo, ya ovyo. Kitoto kipo shule ya msingi kimeshaharibikiwa kabisa. Ni hatari, ni hatari nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na mijitu ni mizima, ina mandevu kama mimi, lakini inatembea na kitoto cha shule ya msingi. Tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Mwingine ni mama ameolewa, lakini yule kwenye nyumba ya mtu unatafuta nini? Utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nikuelekeze ukweli. Wengine ni mabibi kabisa, lakini sijui mnatafuta nini, sijui mnatafuta kufa, sielewi mimi. Yaani wewe ni bibi unatafuta nini sasa? Eti mwingine ni babu ndo kabisa amekongoloka, yaani mifupa mimi sielewi niongeaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongezea makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. 1:3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mhubiri 1 mstari wa 3.
Kimekupana na kuja kumchezea Mungu wa nani? Mungu asiakiwe mpendwa. Sikiliza vizuri, Mungu asiakiwe. Mungu asiakiwe, asiakiwe wazazi wako, siaki ndugu zako, Mungu asiakiwe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri mtu wa Zejele, sikiliza tu vizuri. Inaonea sana huruma, maana tumewapea habari njema, bado mnang'ang'ana na mambo ya kwenu. Kuna mtu anasema mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni nzuri. Familia nzuri atakupeleka mbinguni. Shikilia Yesu aliye hai, atakubeba tena. Shikilia Yesu aliye hai, atakupeleka mbinguni. Shikilia Yesu aliye hai, yeye ndiye njia na uzima. Haleluya, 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 haleluya. Shika Yesu aliye hai. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mimi Yesu anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kuna watu wameloga hapa, yaani hata mtoto wake analoga. Sikiliza mfano huu, nikwambie ukweli. Kuna mtu nyumbani kule, kuna mtu hapo, kama kuna ndugu yangu hapa atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndugu yangu. Sasa yule mtu akazaa watoto wengi wengi. Alipozaa watoto wengi wengi, akaanza mmoja baada. Bwana Yesu asifiwe. Anaua, anaua, naye kikampata. Sikiliza, wakati sisi ni wadogo wadogo tulikuwa tunaenda vile mchana wanamwanua kama unga. Anasema hii nilikula mtoto wangu, hii nilikula na wapili. Ipo siku yako na wewe ambao unaloga, upo mahali hapo unaloga, ipo siku yako. Hata kama walisema wewe ni konki, yupo konki wa makonki. Haya, Yesu aliye hai, hata kama walikutangaza una jina kubwa, jina alipo kwa Yesu aliye hai. Jina ni Yesu, jina ni Yesu, jina ni Yesu aliye hai. Haya, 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 haya. Jina ni Yesu, jina ni Yesu, jina ni Yesu aliye hai.
Mapepo yanakimbia tukitaja jina hilo, uvimbe unakimbia. Ni Yesu peke yake ambaye anafanya, ni Yesu peke yake ambaye tunaongea kwa ujasiri. Kwa nini? Ni Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Zejele, haleluya, haleluya, haleluya! Nisikilize tena, kuna watu wana majina makubwa hapa, si ndio? Huyu ni mchawi. Hapana mchawi zaidi ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapokonya na mali, hata ambao ninakwambia kwamba inaumiza. Kuna watu ni wajane wamepokonya mali, kuna watu ni yatima wakapokonya mali zote. Utalipwa mpendwa, utalipwa mpendwa, utalipwa mpendwa. Nikwambia tu kweli, haya yote yanapita na utapita kama walivyopita, na utakufa vile vile. Niangalia kama mnioni. Sikiliza tu vizuri. Kuna masista dua. Bwana Yesu asifiwe. Wadada wa leo, si ndio? Wajanja wajanja wale. Na vijana ndo kabisa. Wajanja wajanja. Ndio, ni mjanja sasa hivi. Wakati unakuja. Wakati unakuja mpendwa. Wakati unakuja. Wakati ni mbaya. Hata sisi tulitoka huko huko. Hata sisi tulikuwa wajanja kama wewe. Lakini tulipoamua kumpokea Yesu, angalia tunatembea tunadunda. Kwa nini? Ni Yesu ametutengeneza. Tunatembea huko, tuna ujasiri. Yesu ametutengeneza. Tunahubiri Injili, tuna ujasiri. Yesu ametutengeneza. Haya. Yesu ametutengeneza. Njoo nawe kwa Yesu akutengeneze, utembee kwa maringo, akutengeneze, utembee kwa maringo. Yesu anafanya wewe. Yesu anafanya. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa Zejele, mtu wa Zejele, nikwambie kweli, hizi habari, hizi habari, Biblia inasema hivi, apandapo, yani ukipanda mahindi hautavuna maharage, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda mahindi hautavuna maharage. Ukivaa suti inakukimbia, lakini tuliona Yesu ala. Unacheza na Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu aje kwa Baba bila kupitia kwangu. Bila njia ya Yesu hataiona mbingu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wanamtaka Yesu mahali hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Njoo nimalizie kitu kimoja alafu tuende tukasema. Nimalizie kitu kimoja. Asante Mungu wa huruma. Asante Mungu wa upendo. Asante Mungu ambaye angalia umeroga mara ngapi, umeua mara ngapi. Haleluya. Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, apendelee mtu kufa katika dhambi, anapendelea yule mtu ambaye anaomba toba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haijalishi umetenda dhambi mara ngapi, haijalishi upoje, haijalishi walikotoka, ila ukirudi kwa Baba anakufanya mpya, anakufanya mpya. Hata kama ulikuwa bibi, anakufanya mpya, anakutengeneza kwa upya. Hata kama walikucheka, siku moja atakuheshimu. Hata kama walikukataa, siku moja atasema njoo, njoo msaada wetu, njoo. Kwa nini umefanyika kiumbe kipya? Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Njoo nikwambie, labda hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni muda mrefu umemtenda Mungu sana. Yawezekana kweli ulitoka nje, lakini Mungu angalia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachoangalia, mtu akirudi anasema asante mwanangu kwa kumeishua njia ya kweli. Asante mwanangu wa Zejele kwa kumeelewa njia ya kweli ni ipi. Kwa hiyo njoo tu kwa Bwana. Bwana anakutengeneza upya, Bwana anakufanya upya, Bwana anakutengeneza.
Wengine sio kwamba tulikuwa tunafahamu. No. Sikiliza, nimalizie mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sehemu kwenye huduma, wakina mama mtufanyie hivi mkono, wakina mama fanye hivi. Yule mama akajua kwamba mwanaume anashikwa kwa ile wanasema galimbo hata sivyo? Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaenda kwa mganga wa kienyeji. Ali mganga wa kienyeji hilo hilo alikuwa tunavaa chupi sio muda mrefu. Wamevaa na nepi. Kwani nani hajapitia huko mnashangaa kama mniona? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulizaliwa hivyo hivyo. Mambo mengine mnaongea amwangalie chini. Sasa hivi tunaongea, vingine mnaangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama akaenda kwa mganga, akasema, mganga, mume wangu anatoka nje ya ndoa. Sasa alipomwelekeza yule mganga akasema, wewe hapa ndo umefika, mimi ndo mwenyewe, tulia hapa nikukamatie. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ni ya tailisi, ya tailisi maana yake marumaru, si ndio? Nyumba ni nzuri, imependeza na meremeta. Akaenda akasema, nenda hivi, kafanya hivi, nenda kachimbe pale mlangoni, ukichimba nenda kashike hiki kitu ambacho nakupa. Baada ya hapo mume wako hatatoka tena. Haleluya, haleluya. Alipoenda akafanya vile vile. Sikiliza sasa, usiku ule ule hakuna kukwepesha. Shetani hakwepeshi wala kopesi, yeye analipa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale pale alipochimba akamaliza, jioni majini yakaanza kulia ndani. Mume wake anafika, vipi my baby, vipi mke wangu, vipi sasa? Vipi? Na anashangaa vipi sasa? Mume wake inabidi afanye nini? Akimbie, aseme kama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda yule mke wake naye akakimbia nyumba. Kwa hiyo nyumba ndani ya miezi 6 inakaa peke yake. Mchana ni kuzuri, ila jioni majini yanalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale sasa, baada ya pale ndo namaliza, tukaenda kwenye huduma. Yule mama kalipuka. Baada ya kuanza kutuelezea, akaanza kusema nilizika. Nikasema aha, ulizika. Nikasema vizuri mama, si ulimwamini mganga Kenya, nenda akakutolee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Baada ya pale akasema hapana, naomba niokoke leo, au twende tukachimbe, tukavikuta vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tukakuta vitu vya ajabu, yaani nyumba ya kwako lakini ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Akushua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoisua kweli ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu, ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu, ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu. Wanasema Yesu, mume wangu anasumbua, mkaange huyu, mkaange aletwe hapa. Yesu yupo hapa, Yesu yupo hapa. Haleluya, haleluya. Tiba ya ndoa ni Yesu Kristo peke yake, ndiyo tiba ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekimbia ndoa, hamfahamu Yesu. Ukimjua Yesu, ndoa ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimike na watu wote. Maana yake nini? Raha. Kwenye ndoa upendo, kwenye ndoa amani. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Ulioko mbali unaweza kusogea. Simama tu kwa miguu yako. Ulioko mbali unaweza kusogea. Kuna watu tumechoka, ila yupo Yesu ambaye anaweza kurejesha. Haijalishi, haijalishi. Kwa hiyo nyumba ndani ya miezi 6 inakaa peke yake. Mchana ni kuzuri, ila jioni majini yanalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale sasa, baada ya pale ndio namaliza, tukaenda kwenye huduma. Yule mama kalipuka. Baada ya kuanza kutuelezea, akaanza kusema nilizika. Nikasema aha, ulizika.
Nikasema vizuri mama, si ulimwamini mganga Kenya, nenda akakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Baada ya pale akasema hapana, naomba niokoke leo au twende tukachimbe. Tukalikuta vitu vya ajabu. Tukakuta vitu vya ajabu. Yaani nyumba ya kwako lakini ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Akushua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoishiwa kweli ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu, ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu, ni wale ambao wanakimbilia kwa Yesu. Wanasema Yesu, mume wangu anasumbua, mkange huyu, mkange aletwe hapa. Yesu yupo hapa, Yesu yupo hapa. Haleluya, haleluya. Tiba ya ndoa yake shetani amekamata, ameng'ang'ana kabisa, anasema mimi ni yeye.
Chifufunize kwa Mungu alochikunjila mulombe.
Nakwambia mimi sio Mungu, ninamtaja, yupo mahali hapa, anatamani akuponye. Na sisi tulikuwa kama wewe mpendwa, na sisi tulikuwa kama wewe kabisa, lakini Yesu ametutengeneza.
Karibu sana.
Angalia tunavyokaa, Yesu ametutengeneza.
Mapango siganasika ganakuwalila kutawanya yule muleni wauliche.
Haya, nyosha mkono mara mwisho, nyosha mkono tu kwa ujasiri.
Karibu mbochele Yesu. Karibu zuwalili.
Nyoo mbele, nyoo mbele, shusha tu, nataka wale wa nyuma, yaani nyoo mbele.
Timie mioko nyenu mwafikaka mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wa nyuma kule, naomba mmoja anyoshe mkono, akimbia kabisa, akimbia kabisa.
Waitangu mtimie mioko, mtimie mioko. Ikiwa golola noko kunyuma kulya.
Ni kweli umeokoka muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo unafanya vipo kinyume.
Mone ya kusulumila kuza kitanganila na Yesu wapo.
Penda, malipo ni hapa hapa duniani,
Karibu sana Chilombe amongana.
malipo ni hapa hapa duniani. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 22:12 anakuambia kwamba Mungu yuaja na usia, kila mtu anamlipa kwa kazi yake. Yaani Mungu amekutengeneza sio kwa hasara. Kuna mtu upo mahali hapa, kuna mtu upo mahali hapa, ninakuhurumia. Penda hujui saa yako mbeleni, haujui leo yako itaishaje. Bado unang'ang'ana na huyo shetani. Shetani anakudanganya, shetani anakudanganya, umejipendekeza.
Karibu sana mlete mkumbatila Mulungu shetani.
Sio yeye aliyekuumba, sio yeye aliyekuumba.
Sejelele kumwande Chilombe amonga.
Kuna mmoja hapa afanye tu hivi mkono, kuna mmoja hapa afanye tu hivi mkono, aseme Bwana,
Sejelele amwande chimlumbe Mulungu. Karibu sana yule mweneyena maweso mejete mejete ulamle monga zuwale zuwalili.
aseme Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Chilejeo chikali chije chabwete kabisa.
Ndio.
Sichikusaka lavye pesa, sikusaka lonje chikukonje chitecho kupela chotunga, lakini gwegwe no mwaha Mulungu wako ulamle zuwalili. Karibu akamwande ano Chilombe amonga.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu cha mwisho. Mnataka nguvu za Mungu, hamumtaki mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Saka virungo vya Mulungu alafu chikumsaka Mulungu.
Yaani mnataka muombewe mpone, ila mtaki Mungu ambaye anafanya.
Karibu sana witangane na nguvu za Mulungu na umwende Mulungu.
Mara mwisho, fanya tu hivi mkono. Mara mwisho fanya hivi mkono. Asante sana mama. Mungu akubariki. Mwingine fanya hivi mkono. Mwingine fanya hivi mkono.
Wenyewe kumwande mulechetu saka wakulia wakali sita sita wali sita ni mahweso mejete.
Asante Mungu. Mungu akubariki sana mama. Kuna watu wanacheka, wanadhani hapa tunacheza dansi.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Ulamuzi wa kwako du.
Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo nimekata shauri, nimerudi kwako. Ninaomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa ninamkataa shetani.
Sana. Na wewe katikati ya maisha yao, katikati ya taabu, Mungu kawafanyie nuru katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chapa makofi tena mbele za Mungu. Yesu asifiwe makutano. Yesu asifiwe.
Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. E Mungu uliye hai, imeandikwa ya kwamba e Bwana, Ulikuja duniani ili kazi za Ibilisi ziweze kuvunjika. E Bwana, maandiko yanaendelea kusema habari ya kwamba hakika umeyachukua masikitiko yetu, umejitwika fedheha zetu, na tulizania ya kuwa umepigwa, umepigwa na kuteswa, bali ulijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, na kwa kupigwa kwako tumepona. Ninaomba Roho Mtakatifu akufurika, Roho Mtakatifu akufurika na maajabu, Roho Mtakatifu akufurika na maajabu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu uje mahali hapa, Roho Mtakatifu uje mahali hapa, hadi kwa watoto ukaje mahali hapa, hadi kwa watoto ukaje mahali hapa, na ambapo Yesu Kristo Roho Mtakatifu aende msako wa nafsi hadi nafsi, kila ambapo pana ugonjwa, kila ambapo pana ugonjwa, yamkini ni ukisiwi Yesu, natamka kwa jina la Yesu, ukisiwi ukaachie right now. Natamka kwa damu ya Yesu, hata kama una uvimbe tumboni na uyeyusha kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa ya kwamba Yesu Kristo ni mjumbe wa magonjwa yote. Nateketeza magonjwa yote, nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu. Ambaye aweza akatembea kwa jina la Yesu atembee, ambaye aweza akasikia kwa jina la Yesu asikie, ambaye hawezi chochote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ambaye amefungwa, ambaye ameandikiwa hatia ya mauaji, na ikanseli, na ifuta, na ifuta, na ifuta maumivu kwenye tumbo, tumbo kujaa gesi, mkono unajipenda, unyoke kwa jina la Yesu, unyoke kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maana imeandikwa kwamba angalia, leo nimekuweka juu ya mataifa yote na juu ya falme zote kwa ajili ya kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Natamka uponyaji juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Haya majeshi basi tuone kupita sasa, tunabandika mikono sote.
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, nitakuwa takatifu, nitakuwa
Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita.
moto lao kapite katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninaachilia damu, ninaachilia moto, moto lao unapita katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu.
Endelea kuiangalia tatizo lako, imeshatoka tayari, imeshatoka tayari. Endelea kuangalia tatizo lako. Kama ulikuwa unauma kichwa, tikisa mara moja ile, tikisa kama ulikuwa unauma kichwa, utagundua kimepotea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia kama ulikuwa na shida, angalia shida yako itakuwa imetoweka, maana Yesu anatenda, itakuwa imetoweka kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, fanya kazi mwenyewe, fanya kazi Bwana, fanya kazi Bwana, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao,
Kama ulikuwa uweze, angalia utakuwa kuweza kwa damu ya Yesu. Hakika na amuru moto wa Mungu aliye hai kutoka patakatifu, moto unapita kijiji kizima ambapo pana maagano yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao,
Nateketeza, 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 nateketeza.
lao, na kwa jina la Yesu, ndio Bwana, moto lao, moto lao, katika damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Rasakata, rasakata. Wapo ambao wamefungiwa ilisi na wachawi, wapo wamefungiwa ilisi na waganga. Hiyo ilisi na iamrika anguke, na iamrika anguke kwa damu ya Yesu, na iamrika anguke kwa damu ya Yesu, na amrika anguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 kwa jina la Yesu mara ya kwanza, kwa jina la Yesu mara ya pili, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu, Yesu, Yesu.
Nateketeza, nateketeza, nateketeza. Moto unapita, moto unapita. Aliyekuwa hawezi anaweza sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naikamata zejele yote katika ulimwengu wa roho. Bwana amenipa uwezo, Bwana ametupa uwezo. Tunaamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu angalia kama ulikuwa huwezi kutembea, anakujaribu. Kama ulikuwa unauma kichwa, utaona kile kimeachia. Anakuangalia, Anakuangalia ambapo ulikuwa unauma. Anakuangalia ambapo ulikuwa unauma. Anakuangalia. Anakuangalia ulipokuwa unauma. Anakuangalia haraka. Anakuangalia haraka.
Haleluya. Haleluya wanazejele. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mateso niliyoteseka. Nimepitia kwa waganga milango mitatu, lakini ambayo nilikuwa naishi naye ndiye mzazi wangu aliyenitoa kwenye tumbo lake.
Haleluya. Amen.
Alikuwa anasema na utatembea sana, lakini kwa uwezo wa Mungu alitosha kuniokoa, akaniita nije mbele zake, na nilikiri jana nimeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mchapie Yesu. Mama, wewe ulikuwa unauma nini? Useme tulichokuwa unauma haraka sana.
Nilikuwa naumwa miguu, nilipokuwa natembea na kuja huku miguu ilikuwa inawaka moto miaka 3. Sasa hivi nimesimama kwa Yesu, hata miguu sioni.
Asema umepona lini?
Nimepona kuanzia leo, ule moto umetoka.
Amen. Mshangilie mwanaume Yesu. Mama, wewe ulikuwa unauma nini?
Kifafa baba aliyenitendea.
Saa hizi unaendeleaje? Mara ya mwisho kuongoa kifafa ilikuwa lini?
Nilikuwa tu mkubwa, baba yangu alikuwa
Yaani kwamba tuambie hapa kwamba nini kimekutokea hadi umepona.
nimepona tu.
Mchapie Yesu makofi. Bibi, ulikuwa unauma nini?
Kichwa
Kilikuwa kinoma lini?
miaka
Umepona saa ngapi?
ipi nimesaidia nije niombe nipone.
Saa hizi umepona? Kichwa hakiumi tena?
Sioni sasa.
Hebu tikisa kichwa hivi. Kitikise kichwa hivi. Waambie watu Yesu ni Bwana.
Hapa.
Amen. Bibi, Mwayarumbwe, ulimswana abadodo.
Mwahalumbo anapona
Karibu sana bibi, unauma nini? Au ulikuwa unauma nini?
mimi hii jana simuona.
Nilikuona sasa, uambie ambao hawakuwepo.
Ane nandaka kwanza lu mwahalumbo jameni. Ane hulumba mwa Mungu akondia ntaza nina miaka yani ni mulumba mwaha Mungu sana akondia ntaza magulu gakwasumbua mtu kwasumbua simpusa gapa kitambaa katika miaka
Anamshukuru Mungu amemsaidia. Miguu na kichwa vilikuwa vinamsumbua na alikuwa hawezi kutoa kitambaa kichwani zaidi ya miaka 10.
yani miaka 10 simpusa, yani ni mulumba mwaha Mungu kuanzia golo nilijenda ntaye.
Kuanzia jana akapona na akaacha kutembea na kitambaa baada ya maombezi hapa.
Mulumba Yesu akondia niokoa na maombi baba.
Mchapie Yesu makofi. Jana huyu hapa tulimwona alikuwa amekaa hapa, alikuwa hawezi kutembea, si ndio hivyo? Na aliletwa hapa na pikipiki. Sasa hizi muone bibi amechangamka sana. Mshangilie Yesu. Binti, ulikuwa unauma nini?
Kichwa kilikuwa kinanisumbua.
Nini?
Kichwa.
Tangu lini?
Nimemaliza miaka 2 kichwa kinanisumbua. Nimekuja hapa naumwa, lakini naona nipo fresh. Kichwa kimepona.
Umepona saa ngapi?
Nimepona muda huu nilipokuwa nimesimama pale.
Mchapie Yesu makofi. Hautapona tena, nenda kwako. Ulikuwa unauma nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina miaka 4, mguu ulikuwa unanisumbua wa kulia. Saa hizi niko kwa Yesu, nimeshapona, nampa Yesu utukufu na sifa. Maadui wote nimewaacha chini, mimi naenda kwa Yesu.
Bibi, ulikuwa unauma nini?
Walita mwachichi bibi.
Mba magulu
Anasema miguu ilikuwa inamuuma
ikatumba nenda ikatumba
na kifua, tumbo vilikuwa vinavimba na miguu ilikuwa inakuwa meusi
magulu gatukubala mpaka mwili wote katama kukatapanta
hadi mwili wote ulikuwa unauma, anakosa nguvu kabisa.
ukauteteleza
Lakini lukujendelea ule bibi
hamli haiyo nendeleo lokujenda
wanoga
kwa
kuzalombelwa kuwaona kuchepulilwa. Anasema baada ya maombezi anamshukuru Mungu, sasa anaendelea vizuri.
Amen. Mchapie Yesu makofi. Bibi, ulikuwa unauma nini?
Jicho jicho hili
Jicho. Lilikuwa linaumaje?
ilikuwa inanipiga na chanja chanja,
Na saa hizi umepona? Saa hizi unaendeleaje?
ninaendelea vizuri leo tu ninaendelea vizuri.
Umeombewa tangu lini? Na unaendelea vizuri? Mchapie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho tutakuwa na maombi ya mwisho, tukawarike na wale ambao wanaumwa wote na ambao hajiwezi, ili tunapokuja kumalizia Watu wamepona kabisa.
Halo.
Hata kama kuna mtu yuko kule, mlete tu mahali hapa, lazima Yesu atamfungua. Amen. Sasa tunapoenda kumalizia, kabla tujawakaribisha viongozi, tukaimbe nyimbo ya Imanueli amenitendea nani Imanueli ame.